Hello guys, welcome, welcome once again katika channel yetu ya sasa. Ni kushauri wewe ambaye bado hujaangalia jina lako ama hujaona jina lako, ni kushauri kwamba ili uwe na uhakika kwamba jina lako halipo ama lipo kwenye mafunzo ya JKT kwa wale ambao walimaliza kidato cha 6 2022, hakikisha umepitia vituo vyote 19, takriban vituo 19 vilivyotolewa na JKT. Umepitia vituo vyote 19 na ukawa na uhakika kwamba sijachaguliwa. Okay, bahati nzuri haya majina yapo kwenye alphabet. Sasa ni kuelekeza jinsi gani unaweza ukadownload vituo hivi vyote 19, na wengi wamekuwa wakiingia kwenye mitandao wanakuta vituo baadhi na baadhi havipo, wanakuwa hawana uhakika kwamba wamechaguliwa ama hawajachaguliwa. Sasa ni vizuri ukadownload vituo hivi vyote kwenye website ya JKT. Kuna website ya JKT ni kuonyeshe hapa, lakini pia chini ya video hii nimekuwekea link. So ukishaingia kwenye website ya JKT ndio utajua kwamba umechaguliwa kwenye kituo kimojawapo ama haujachaguliwa. Okay? So utakuja kwenye Google, kwenye faili la Google, lakini pia kuna wengine wanatumia Google Chrome. Kwa hiyo utakuja kwenye faili mojawapo ambalo unaingia kwenye internet, kwenye ukurasa au kwenye uwanja wa kusearch utaandika website ya JKT ambayo ni utaandika tu jkt.go.tz. Okay? Andika tu hicho hapo jkt.go.tz, then search. Ukisearch hii itakuleta moja kwa moja kwenye website ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz. Itafunguka kama inavyoonyesha hapo. Okay? Itakuleta kwenye uwanja. Kumbuka kwamba siku ya kuripoti ni tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uende navyo. Ni mavazi gani, ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa uende navyo kwenye mafunzo haya. Hapa kuna tangazo hapa chini limeandikwa wito wa kujiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria 2022. Ukibonyeza hapa, bonyeza hapa palipoandikwa angalia zaidi ili kuelewa vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa uende navyo na vitu gani vinahitajika siku unaripoti JKT. Okay, lakini jinsi gani ya kuangalia haya makambi? Jinsi gani ya kuangalia haya makambi? Unachotakiwa kufanya ukishakuja kwenye huu ukurasa, upande wa kushoto kuna sehemu ya menu pale. Upande wa kushoto kuna sehemu ya menu nimekuonyesha hapo kwa mshale mwekundu hapo. Utabonyeza sehemu ya menu pale, kuna vimistari kama vitatu pale. Ukishabonyeza hapo zitakuja hizi option. Okay? Option hizo hapo, utashuka chini, kuna kuhusu JKT. Chini kabisa kuna sehemu imeandikwa waliochaguliwa kujiunga na JKT kwa mujibu wa sheria 2022. Utabonyeza hiyo sehemu ambapo pameandikwa waliochaguliwa kujiunga na JKT. Okay? Ukishabonyeza hapo, kinachofunguka ndo makambi takriban 19 ambayo utatakiwa kudownload kambi moja badala nyingine. Ina maana hebu tusubiri network hapo ikikaa vizuri. Yes, kama yalivyofunguka hapa. Okay, like this. It is still loading. Okay, now haya ndo makambi unavyoona, moja iliyoanza pale juu wameandika ni Bulombora JKT, nyingine ni Itala. Kwa hiyo yako chini yamejianalyze kama unavyoona hapo. Sasa ukija kuangalia hapa yako mangapi? Yako 10. Lakini unachotakiwa kufanya utakuja kwenye page au ukurasa wa pili, yani hapo kuna namba 1 na namba 2. Ukisha download haya hapa ambayo ni 10, utakuja sehemu hapo pameandikwa namba 2, ina maana kuna makambi mengine takriban 9 hapa hivi, somewhere here. Do you see? Okay. So utabonyeza hapo namba 2 na hapo ndo utajihakikisha kwamba umedownload mafaili yote takriban 19, I mean makambi yote 19, na umejihakikisha kwamba haupo ama upo. Kwa mfano tujaribu kubonyeza la kwanza pale Bulombora JKT. Ukibonyeza tu pale it means lile faili litaanza kudownload. Okay? Lita download. Likisha download, kama simu yako ina support PDF litafunguka kama tunavyoona pale mkono wa kushoto kule juu kabisa, unaona faili lina download. Utatoka hapo utaingia kwenye faili la pili.
Uta click. Okay, that way, hiyo ndo jinsi au njia nyepesi. Yes, faili la kwanza ni hapa lime download, ambao tukiliangalia hapa ndo Bulombora JKT. Unaona majina ya vijana waliochaguliwa Bulombora JKT Kigoma. Hayo hapo utajiangalia na mwisho wa siku utakuwa na uhakika whether umechaguliwa hujachaguliwa. Baada ya hapo utarudi nyuma, okay? Utarudi back once again, utaenda kudownload labda faili la pili kama nilivyoelekeza, faili la tatu, faili la nne mpaka mafaili yote 19. Hapo ndo utakuwa na uhakika whether umechaguliwa kujiunga na JKT ama hujachaguliwa. Kumbuka mwisho wa kuripoti kama nilivyosema ni tarehe 17, lakini ni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6 2022. Na vitu vya muhimu kama nilivyoelezea hapo juu ya video hii. Kama hujanielewa unaweza ukaacha comment, lakini chini ya video hii nimeweka link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta kwenye haya makambi. Uta download moja badala jingine na kujiangalia jina lako kama umechaguliwa ama hujachaguliwa. Okay? Thank you for watching. Unaweza ukashare video hii kwa friends, lakini pia unaweza uka like, uka subscribe. Thank you.